Kuwaombea. Mungu angewapatia ufahamu wafanye nini ili yasiwatokee yaliyowatokea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini Mungu awape pia hekima wenye mamlaka, hekima wenye mamlaka, kwa sababu walioko kwenye mamlaka wasipokuwa na hekima watafanya maamuzi yatakayokuwa yanatengeneza kisasi kwenye mioyo ya kizazi kilichopo, kwenye mioyo ya kizazi kilichopo. Mungu awapatie hekima namna ya kuweza kusuluhisha baadhi ya mambo yatakayojitokeza katika wakati huo. Wakikosa hekima, kutakuwa na kizazi ambacho kitaishi milele, lakini ndani ya mioyo kuna uasi. Ndani ya mioyo kuna uasi. Tutakuwa na kizazi ambacho kitasoma, lakini kinatafuta mtu fulani, kinawatafuta watu fulani. Kwa nini? Kwa sababu kuna wazazi wao aidha walipotea, waliharibikiwa, walifanya kitu chochote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo omba sana Mungu aweke hekima ndani ya wale wanaosimamia, aweke ufahamu ndani ya wale wanaosimamia, ili makusudi tarehe 29 yasitokee mauti, yasitokee mabaya, suluhu yao ikawe kwa ajili ya amani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Usitokee upande utakaotumia nguvu. Ukitokea upande utakaotumia nguvu, wapo watakaopotea, wapo watakaoharibikiwa, wapo ambao watoto wao watabaki yatima, wapo ambao wengine watabaki vilema. Ni vitu ambavyo kanisa unatakiwa kujua, lakini utaomba. Nazungumza hawa ili haya, ili unapoomba ujue unamaanisha nini ndani ya maombi yako. Usichukulie kawaida jambo hili. Hao walioko huko watakaopotea, kuna mwingine alikuwa na ajira yako, mwingine alikuwa mteja wa biashara yako, mwingine alikuwa na cha kwako. Hakuna taifa lisilo na watu. Maandiko yanasema nguvu ya mfalme ni watu wake. Kwa hiyo wale watu waliopo ndio nguvu ya mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo hakikisha unakaa kwenye maombi na unamuuliza Mungu na unamuita Mungu, nini ufanye siku hiyo, wapi uende, wapi usiende.